On air tarehe 23 mwezi wa 9, na leo tunakupitisha kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti ambayo tumekuwa tukiyasoma kila siku. Na leo hii hapa Line Plus Media tutajaribu kupitisha kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Leo naanza na Habari Leo. Habari Leo bana, kichwa chao kikubwa kabisa hapa wameweza kukiandika, wanasema kwamba serikali yaonya wezi wa mikopo 10%. Serikali yaonya wezi wa mikopo 10%. Bana, halmashauri 10 kutumia taratibu za kibenki 174 mafunzo. Habari Leo walianza na hicho kichwa kikubwa kabisa. Lakini pia Habari Leo waliweza kuandika kichwa kingine wakasema mbivu mbichi bwana, mbivu mbichi, kesi ya binti wa Yombo ni leo. Wengi tunajua kwamba ile kesi ya binti yule wa Yombo Dovya, na leo wao wameweza kuandika mbivu na mbichi kujulikana. Lakini pia wameweza kueleza kwamba Bashe awapa wananchi na Mtumbo hekta 3,000. Bwana Bashe bwana ameamua kuwapa wananchi wana Mtumbo huko hekta 3,000. Lakini pia Habari Leo inaeleza kwamba ACT Wazalendo tunaomba Chadema wasiandamane. Chadema, kumbuka bwana, Chadema walisema kwamba wataweza kuandamana na nini. Kwa ACT wanasema kwamba tunaomba Chadema wasiandamane. Lakini ukija upande kabisa wa pembeni kabisa huku wa kurasa la hili gazeti anasema kwamba Tanzania yaongeza faru weusi mpaka wamefika 101. Kumbuke kwamba faru weusi wamekuwa ni adimu sana, moja kati ya wanyama ambao wamekuwa wakipotea sana. So Tanzania imeweza kuongeza hivyo, na habari hii utaipata ukurasa wa 20 kuhusiana na hao faru weusi ambao wameweza kuongezeka ndani ya nchi yetu. Lakini pia bilioni 60, shingapi hiyo? Bilioni 60 kuboresha bandari Ziwa Victoria. So Ziwa Victoria limeweza kuwekewa bilioni 60 za Kitanzania kwa ajili ya upanuzi wa bandari. Lakini pia kuna kichwa kikubwa kabisa hapa kinasema kwamba Samia ziara ya kihistoria Ruvuma. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakuwa na ziara ya kihistoria mkoani Ruvuma, ambapo inasema kwamba anaanza leo kufikia wilaya zote 5. Habari kamili utazipata ukurasa wa pili. Habari kamili utazipata ukurasa wa pili. Kwa upande mwingine anaweza kusema kwamba miradi kufikisha umeme vijijini yashika kasi, kwamba umeme kupelekwa vijijini kwa kiasi kikubwa umeshika kasi. Sasa twende moja kwa moja kwenye gazeti hili kubwa kabisa, gazeti la Nipashe. Wao gazeti la Nipashe kwanza waliweza kuanza na kichwa kikubwa kabisa ambapo walisema kwamba waiangukia Chadema. Chadema imefanya nini? Waiangukia nini Chadema? Akaelezea pale kwamba ni kuhusu maandamano yao, polisi watatanda mikoa mitatu. Bana, ukumbuke kwamba Chadema waliandaa msimamo kwamba wao hawataacha kuandamana. Kwa hiyo kwa sababu hawataacha kuandamana, polisi watakuwa wako live kwenye mikoa mitatu. Kwa hiyo kwa wale ambao mmepanga kuandamana hiyo siku, kumbuka kwamba polisi watakuwa na nyinyi. Lakini pia kwa upande wa michezo kidogo waliweza kugusia hapa, wakasema kwamba Arsenal kutomwachia Gabriel kutua Madrid, kwamba hao Arsenal hawawezi kumwachia Gabriel kwenda wapi? Madrid. Lakini pia waliweza kuelezea hapa, waliweka picha kubwa ya polisi ambao polisi walikuwa na ile mitutu, nadhani ni kwa ajili ya kuzuia vurugu. Kwa upande mwingine, upande wa kulia kabisa huku unakuta chini kabisa wameandika kwamba wananchi Zanzibar waingiwa hofu. Wananchi Zanzibar wameingiwa hofu. Wameingia hofu na nini? Tafuta gazeti lako la Nipashe kwa ajili ya kufanyaje, ya kusoma taarifa mbalimbali. Lakini amesema wananchi Zanzibar waingia hofu uamuzi wa serikali kubinafsisha kisiwa cha Kwale. Serikali bana huko imebinafsisha kisiwa cha nini? Cha Kwale. Kwa taarifa zaidi tafuta gazeti la Nipashe uweze kujipatia taarifa mbalimbali. Lakini pia anasema sanamu la Nyerere, Mwalimu Nyerere.
Baba yetu wa taifa. Sanamu la Nyerere ni kilo 6,000, kwamba sanamu la Nyerere lina jumla ya kilo 6,000, labomolewa vipande vyaibiwa. Vipande vya Mwalimu Nyerere vya sanamu lake wauni wameviiba, vijana wamepita navyo. Kwa hiyo utachukua gazeti la Nipashe kuweza kuelewa kwamba hivyo vipande vimeibiwa wapi, hivyo vipande vimeibiwa wapi. Lakini wakati huo tunaenda kwa gazeti kubwa kabisa, gazeti la Mwananchi, Mwananchi Tanzania lenyewe gazeti lao liliweza kupambwa na kichwa cha habari ambacho kilisema Sativa kuwashtaki GPIG adai fidia. Sativa kuwashtaki IGP IG akidai nini? Fidia. Habari kamili utazipata kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Auguza jeraha, jeraha lake hilo ameweza kuliuguza kwa kukosa shilingi 200,000 tu. Wananchi tuna upendo sisi wa Tanzania, tuweze kuangalia namna gani tunamsaidia. Lakini pia ameweza kuelezea kwamba kero hizi sita zinamsubiri Samia Ruvuma. Unataka kujua hizo kero ni zipi? Tafuta gazeti la Mwananchi uweze kupata taarifa zaidi. Washauri Chadema, polisi wazungumze. Washauri Chadema polisi wazungumze, kwamba Chadema na polisi waweze kuzungumza. Lakini pia sehemu ya juu kabisa imeweza kuandika kwamba kutoka Vibatari hadi soko la Makoroboi, yani kutoka Vibatari mpaka soko la Makoroboi. Unataka kujua, tafuta gazeti la Mwananchi utasoma. Serikali atangaza kiama wanaonenepesha mifugo kwa ARV. Serikali imeweza kutangaza kiama wale ambao wanaipa mifugo vidonge vya ARV, vidonge ambavyo ni kwa ajili ya watu wenye magonjwa ya ukimwi, upungufu wa kinga mwilini, wao wanazipa wanyama hususan nguruwe. Unakuta nguruwe limejaa sana. Habari kamili utaipata Mwananchi. Eyes on Air kwenye habari za michezo. Hapa ni Line Plus Media, na hapa mkononi kwangu nina magazeti, na ni kwenye upande wa habari za michezo nitaanza na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti bwana wameweza kuandika kwa kichwa kikubwa huku wakipendezesha gazeti lao na mshambuliaji wa Simba Leonel Ateba ambaye amesajiliwa kutokea USM Alger. Hii ndo Simba, hii ndo Simba. Ateba Kamara wafunika barua amaliza show, mnyama akienda makundi. Kumbuke siku ya jana mnyama aliweza kufuzu hatua ya makundi mara baada ya kupata ushindi wa goli 3-1 kombe la shirikisho. Lakini Yanga mikononi mwa vigogo Kafu. Lakini kwa upande mwingine anasema kipigo cha AG washtua, kipigo cha AG chashtua. Huyu AG ameweza kupigwa. Lakini pia Uondo Championship, uondo wa Championship. Kwa upande mwingine gazeti hili limeweza kupambwa na picha ya Ten Hag huku likisema kwamba Ten Hag atokwa povu United. Ten Hag atokwa povu United. Ten Hag atokwa povu United. Lakini gazeti la Habari Leo, gazeti la Habari Leo imeandika kwamba Simba ndio zake, Simba ndio zake, wakipamba gazeti lao na picha ya wachezaji wa Simba wakishangilia ushindi wao. Hapa namuona Bwana Nouma, namuona Debora Fernandes Mavambo kiungo wa boli, namuona Kevin Kijili, naona na makocha wao pamoja na Ahua wakiwa wanani. Lakini kwa upande mwingine wameandika kwamba Gamondi ana wasiwasi na makundi. Master Gamondi kocha wa Yanga, ubongo uliotulia, yeye hana wasiwasi kabisa na makundi. Kumbukwe ni moja kati ya makocha wakatili kabisa. Kwa upande mwingine aandika kwamba JKT Tanzania yabamizwa nyumbani. Ukitaka kujua tafuta gazeti la Habari Leo. Lakini pia Rais Samia apongezwa tamasha la utamaduni. Mheshimiwa Rais Samia apongezwa tamasha la utamaduni. Kwa upande mwingine michezo kwenye gazeti la Nipashe yaandika kwamba Simba yatinga makundi ilipozoea. Simba yatinga makundi ilipozoea. Anaeleza pale kwamba ni baada ya Kibu kufungua njia, Ateba akapokea kisha barua akahitimisha kwa kilio cha Ali Ali Tripoli, Waarabu hawa, na ikumbukwe Simba ameshinda kwa kishindo kwa sababu iliaminika kwamba atapoteza mchezo kutokana na gharama kubwa za usajili ambazo wamezitumia Tripoli msimu huu, ikiwemo kumsajili Mabululu ambaye analipwa zaidi ya milioni 135 kwa mwezi. Striker huyo ambaye alikuwa mfungaji bora msimu uliopita ligi kuu ya Misri. Hayo ndo magazeti ya leo tarehe 23 mwezi wa 9. Hapa ni Line Plus Media, moja kati ya sehemu ambayo utapata burudani, utapata taarifa. Cha kufanya wewe unatakiwa kusubscribe pekee. Subscribe, mambo mengine tuachie sisi tuje kukupa burudani. So usisahau kubonyeza bell notification kwamba kila ambapo tuta upload video hapa Line Plus Media unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa. Mimi ni Official Shady, Eyes on Air.